Msemaji Ahmed Ally akiwa katika duka hili la Sandaland akiwa amekuja kuzindua jezi za Simba Sport Club. Bwana semaji, hongereni sana kwa jezi hizi kali kabisa na mpya kuelekea katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hongereni sana.
Asante sana bana.
Hii inamaanisha nini sasa kuelekea katika mashindano hii ya shirikisho barani Afrika?
Tuko tayari kwa ajili ya michuano hii. Leo tumezindua jezi, tumezindua kampeni na hamasa, tumetangaza viingilio. Kwa hiyo tumezindua jezi, tumetangaza viingilio. Maana yake ni kwamba sasa tuko tayari kwa ajili ya mechi yetu ya tarehe 27 ya Kombe la Shirikisho Afrika.
Tuzungumzie sasa hali ya kikosi mpaka sasa hivi kikoje kuelekea mechi ya Pamba Jiji ambayo unakucheza nao Mwanza.
Kikosi kiko katika hali nzuri, wachezaji wetu wote wako timamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye ana changamoto yoyote. Wale ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wote wameshajiunga na kambi na tayari kwa ajili ya safari ambayo tunataraji kuondoka jioni ya leo kuelekea Mwanza.
Moja kati ya kitu ambacho nimefurahia sana, jezi hii ni nzito na inang'aa kweli kweli. Kwa upande wako labda wewe tumeona umevaa jezi nyekundu, kwa nini hujavaa labda jezi nyeupe na blue?
Hii ndio jezi mama ya Simba na kila mwana Simba lazima awe na jezi nyekundu. Hizi nyingine ni jezi zetu, lakini jezi mama ambayo mwana Simba anatakiwa kuwa nayo ni jezi hii nyekundu. Unakuwa nayo hii, alafu baadaye ndio unakuwa na jezi nyingine.
Unawaambia nini sasa wana Simba ambao mpaka sasa hawaja kuchukua jezi hizi?
Wana Simba waje wanunue jezi zao. Tumezindua jezi hizi kwa ajili ya wao. Hizi sio jezi za sisi viongozi, sio jezi za wachezaji na wala sio jezi za Sandaland. Hizi ni jezi za mashabiki, maalum kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo waje wanunue jezi zao tarehe 27, kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa akiwa na jezi zake.
Una neno gani la kuambia wana Simba sasa?
Tujiandae kwa mechi yetu ya tarehe 27. Ni mechi ngumu, lakini inahitaji umoja wa wanasimba, inahitaji wanasimba kuja kwa wingi. Tushikamane wanasimba, tupambane, tupate matokeo insha Allah. Asante.